Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
E Bwana, asikubalike machoni pako dua za kanisa lako liombalo kwa unyenyekevu, ili tujaliwe kwa huruma yako yale ambayo hatuwezi kupata kwa mastahili yetu. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Wakristo tujitoe katika sala zetu kwa matendo, katika kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka zetu, tukiongozwa na kwaya.
Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana.
Sadaka ya mkate na divai itakuwa ya kwanza, alafu tutaleta vipaji vyetu na shukrani zote kwa saa hii, kwa sababu baadaye kutakuwa na zawadi ya mtawa.
Na shilingi 1,000. Tujongee pamoja, tumshukuru Mungu pamoja.
Unaonekana? Unaonekana uko live. Songa kiasi.
Vigelegele kwaya, tutumie vipaji vya sauti zetu vizuri kwa kupiga vigelegele.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba uvitakatifuse kwa njia ya vipaji hivi vitakatifu navyokutolea huyo mtumishi wako Sister Christine ambaye ametuleta hapa kwa jina lako, ili kwa kutimiza kiaminifu nadhiri zake kwako apate kutumikia alama yako kwa moyo mnyofu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Shukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa la kuleta wokovu, tukishukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliye kuhani wa kweli na wa milele, alipoweka utaratibu wa sadaka hii ya kudumu, alijitolea kwanza kwako kafara ya kuleta wokovu, akatuagiza na sisi tuitoe kwa kumbukumbu yeye, nasi tunaimarishwa tupokeapo mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu, tunatakaswa tunywapo damu yake tuliyomwagika kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote malaika wa mbinguni Twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa kweli, zimejaa utukufu wako. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. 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 Barikiwa anayekuja kweli, anayekuja kwa jina lake. Barikiwa anayekuja kweli, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja kweli, anayekuja kwa jina lake. Barikiwa anayekuja kweli, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana,
So kama unaweza pata nafasi upige magoti, wengine tuangalie altari, Kristo anashuka kwetu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, na kuomba vitakatifuse vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tangaze fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, na kushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Marko Kadima na wakleru wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na yote na utukufu milele na milele. Ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, nakuomba tuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usitazame ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani ya Bwana.
Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, tuhurumie, tuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, tuhurumie, tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, tuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, tuhurumie, tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, tujalie amani Bwana. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.